Za kitaifa. Kuongezeka kwa ajali za pikipiki nchini kumesababisha msongamano mkubwa katika taasisi ya mifupa MOI, hali inayosababisha kuzorota kwa huduma katika taasisi hiyo. Kisa Mwipiana anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Dr. Othman Kiloloma amebainisha kwamba changamoto hiyo imekuwa kubwa kiasi cha taasisi ya MOI kuongeza ujuzi wa madaktari zaidi wanaohudumu katika taasisi hiyo ili kukabiliana na wimbi hilo. Taasisi ya mifupa MOI kwa kushirikiana na taasisi ya Global Orthopedics and Traumatology ya Marekani inatoa mafunzo kwa madaktari wa hapa nchini katika njia mpya ya kukabiliana na utabibu wa magonjwa ya mifupa yatokanayo na ajali.
Chuma hichi ni gharama na kinagharimu karibu dola 500, lakini tunakuwa tunapata bure kutoka kwa wenzetu kutoka Marekani na kuweza kuwasaidia watu wetu na kufanya research kwa pamoja.
So we've been partnered with MOI on multiple levels. The SMART course and the MOI Trauma course is one piece of that partnership. We also offer an exchange program and have had leadership from MOI come to the University of California in San Francisco and train with our experts, come back here and bring that knowledge to the next generation.
Kwa upande wake, Dr. Kennedy Nchimbi kutoka MOI aliwaongoza waandishi wa habari kushuhudia mafunzo yanavyotolewa na madaktari hao kutoka nchi za Afrika, ikiwemo jinsi ya upasuaji wa kurekebisha mifupa unavyofanywa.
Ila mfupa wa paja na mfupa wa mguu, hizo sehemu zote zitawekwa vyuma. Kwa hiyo utaona kwamba mtu mmoja anatumia vyuma vya watu wawili extra au nyingine. Sasa mtu mmoja na mkiwa na majeruhi 10, ina maana watu 30. Kwa hiyo mkiwa na majeruhi 10 mnaweza mkawa mmetumia vifaa vya watu 30. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.